Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, tunasema hali ni tete, hali bado ni ngumu, ngoma nzito, hakijaeleweka. Ni kuhusu mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na mbunge wa Tarime mjini pale anaitwa Esther Matiko, bado bwana wanaendelea kusota rumande, na hii ni mara baada ya jana kurudishwa gerezani pale Segerea baada ya Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam kusimamisha usikilizaji wa rufaa hiyo hadi pale rufaa ya serikali itakapoamuriwa. Serikali imekata rufaa mahakama ya rufaa kupinga uamuzi wa Mahakama Kuu kusikiliza rufaa ya wawili hao waliowasilishwa mahakamani hapo kupinga mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuwafutia dhamana Novemba 23 mwaka huu. Baada ya uamuzi wa Jaji Sam Rumanyika anayesikiliza rufaa hiyo ya Mbowe na Matiko kutoa uamuzi huo Ijumaa jana jioni, Mbowe aliwasalimia wafuasi wa chama chake waliofurika mahakamani hapo kuwa peoples, nao wakaitikia power. Mbowe ambaye pia ni kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni nchini Tanzania amemaliza kwa kueleza mapambano yanaendelea. Jaji Rumanyika amefikia uamuzi huo wa kuwasimamisha usikilizaji kufuatia uamuzi wa upande wa mashtaka katika kesi hiyo inayowakabili washtakiwa hao kukata rufaa mahakama ya rufani. Jaji Rumanyika amekubaliana na hoja ya serikali kuwa uamuzi mdogo hauwezi kumaliza shauri, hawezi kukatiwa rufaa na wanadaiwa wengine isipokuwa mkurugenzi wa mashtaka DPP tu. Jaji Rumanyika anasema DPP anapewa mamlaka ya kukata rufaa kwa uamuzi mdogo chini ya kifungu cha 6 cha sheria ya mamlaka ya rufaa. Kuhusu taarifa ya kusudio la kukata rufaa mahakama ya rufani, amesema tukio hilo liko wazi kwamba kunapokuwa na taarifa hiyo mahakama ya chini haiwezi kuendelea na shauri. Hivyo mwenendo wa shauri hilo unasimama hadi rufaa inayokatwa mahakama ya rufani itakapoamriwa, anasema Jaji Rumanyika. Serikali imekata rufaa katika mahakama ya rufani ikipinga uamuzi wa mahakama kuu kukubali kuendelea na usikilizwaji wa rufaa ya kina Mbowe. Wawili hao walifutiwa dhamana hiyo, ilikuwa ni Novemba 23, mabibi na mabwana, na hakimu mkazi mkuu anaitwa Wilbard Mashauri kufuatia maombi ya upande wa mashtaka kwa madai ya kukiuka masharti ya dhamana kwa kutokufika mahakamani tarehe ambazo kesi hiyo ilipangwa kwa ajili ya usikilizwaji wa awali. Mara baada ya kufutiwa dhamana hiyo, walitaka kukata rufaa mahakama kuu kupinga uamuzi huo wa kufutiwa dhamana. Kabla ya rufaa hiyo kusikilizwa, serikali iliweka pingamizi la awali ikiomba mahakama itupilie mbali rufaa hiyo ikidai ina kasoro za kisheria. Mahakama Kuu licha ya kukubaliana na baadhi ya hoja za pingamizi la serikali, lakini imezikataa hoja nyingine ambazo zingeweza kusababisha rufaa hiyo kutupiliwa mbali kama ingezikubali. Hivyo ikaamua kuendelea na usikilizwaji wa rufaa hiyo. Hata hivyo, muda wa usikilizwaji wa rufaa hiyo ulipofika, ndipo mawakili wa serikali wakaiarifu mahakama wamewasilisha taarifa ya kusudio la kukata rufaa mahakama ya rufani kupinga uamuzi huo wa mahakama kuu. Mawakili wa serikali wakuu Paul Kadushi na Faraji Nchimbi wamedai mahakamani hapo haina mamlaka tena ya kuendelea na usikilizwaji wa rufaa hiyo ya kina Mbowe kwa kuwa tayari wameshakata rufaa mahakama ya rufani kupinga uamuzi wa mahakama kuu kukubali kusikiliza rufaa hiyo. Baada ya taarifa hiyo, Jaji Rumanyika amewataka mawakili wa pande zote pamoja na mambo mengine waieleze mahakama iwapo uamuzi huo ambao ni uamuzi mdogo usiomaliza shauri unaweza kukatiwa rufaa. Upande wa serikali umesema DPP ana mamlaka ya kukata rufaa hata kama kwa uamuzi mdogo uliomaliza kesi na ukakwamisha kesi mbalimbali zilizokwisha kuamriwa na mahakama ya rufani kuhusu hoja hiyo. Mawakili wa kina Mbowe Peter Kibatala na Jeremia Mtobesya wamejibu hoja za serikali kwamba baada ya kukata rufaa mahakama ya rufani, mahakama kuu haina uwezo wa kuendelea na rufaa ya kina Mbowe. Wamedai mahakama kuu ina mamlaka ya kuendelea na usikilizwaji wa rufaa hiyo. Hivyo wameiomba mahakama kuu iendelee na usikilizwaji wa rufaa hiyo ya wateja wao kama ambavyo ilikuwa imepangwa ili hali haki ya wateja wao iendelee kupatikana. Bwana, hali ya kina Mbowe ndivyo ilivyo ndugu yangu, na bado anaendelea kusota rumande pale Segerea wakiendelea kusubiria maamuzi mengine ambayo yatafuata. Na kama kesi ikiendelea kuchelewa hivi, basi jiandae kushuhudia kwamba Esther Matiko pamoja na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe wakiendelea kulia Krismasi pale ndani. Kwa hiyo ni swala ambalo linatakiwa liende haraka kidogo, kwa sababu inafahamika inapofika mwezi wa 12, leo tumeanza tarehe 1. Kwa hivyo inapofika mwezi wa 12 kuna zile likizo ambazo zinatoka kwa watumishi.
Mbalimbali wa serikali, mahakama, hata watu binafsi huwa wanatoa likizo. Hata wanafunzi tumekuwa tukishuhudia wakipata likizo. Kwa hiyo na mahakama ni hivyo hivyo. Kama ili shauri halitaenda haraka haraka, manake Mbowe watalia Krismasi Segerea kama ambavyo walilia Pasaka ya mwaka huu pale Segerea vile vile wakiwa mahabusu. Kwa hiyo ni swala ambalo la mawakili wote wanatakiwa wajibike chap chap ili Mbowe atoke kabla hata ya Krismasi, vile vile Esther Matiko. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.